Rais wa Urusi Vladimir Putin aomba msamaha kuhusu ajali ya ndege iliyotokea huko Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin, ikiwa ni siku ya Jumamosi, aliwaomba radhi wenzake wa Azabaijan kwa tukio la kusikitisha la ajali ya ndege iliyotokea huko Kazakhstan na kuua watu 38, lakini hakuweza kukiri ya kwamba Moscow ilihusika. Msamaha wa Putin ulikuja huku madai yakiwekwa kuwa ndege hiyo kuwa ilidunguliwa na walinzi wa anga wa Urusi wakijaribu kuzima shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine karibu na Grozny, mji mkuu wa eneo la Jamhuri ya Urusi ya Chechnya. Inasemekana kuwa siku ya Jumamosi walinzi wa anga walikuwa wakifyatua risasi karibu na uwanja wa ndege wa Grozny. Taarifa hiyo ilisema Putin aliomba msamaha kwa rais wa Azabaijan akisema kiukweli kwamba tukio hilo la kusikitisha lilitokea katika anga ya Urusi, lakini Urusi imeanzisha uchunguzi wa jinai katika tukio hilo. Vile vile waendesha mashtaka wa serikali ya Azabaijan wamefika Grozny kushiriki uchunguzi huo, ambapo Urusi, Azerbaijan na Kazakhstan zinachunguza kwa pamoja eneo la ajali karibu na mji wa Aktau huko Kazakhstan. Dmitry Yadrov, kama mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga ya Urusi, alisema kuwa ndege hiyo ilikuwa ikijiandaa kutua Grozny katika ukungu mkubwa. Pia kulikuwa na ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine zilikuwa zikilenga jiji hilo, ambapo hii ilipelekea kusababisha mamlaka kufunga eneo hilo kwa trafiki ya anga. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, usiache kufuatilia taarifa zetu za kimataifa, kitaifa na habari za kimichezo. Kama hujasubscribe, usiache kusubscribe channel hii, like, comment na ushare ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu. Karibu sana.